uongozi wa hayati John Pombe Magufuli, na pia vile vile umekuwa ukipinga uongozi wa Rais Samia Suluhu Hassan. Kuna wale ambao wamekutaja mheshimiwa kama msaliti nchini Tanzania. Sijui utazungumzia vipi? Maanake wanakuona kuwa unapinga serikali, umepinga ya Magufuli, umepinga ya Rais Samia.
Nilikuwa mpinzani wa serikali wakati Tanzania ikiwa kwenye mfumo wa chama kimoja. Katiba yetu ilikuwa inasema ni marufuku, ni kosa la jinai kupinga Chama cha Mapinduzi. Lakini mimi, na sio mimi peke yangu, nilikuwa bado kijana tu mdogo wakati huo, sikukubaliana na hiyo. Tukapata katiba inayosema sisi ni nchi ya vyama vingi vya siasa, ni ruhusa kupinga serikali iliyoko madarakani. Tukaanzisha vyama. Sisi tuliokuwa tunapinga wakati ule bila vyama, tukaruhusiwa kuanzisha vyama ili tupinge kihalali kabisa. Tukaingia kwenye bunge. Kwenye bunge ikatengenezwa utaratibu wa kupinga serikali iliyoko madarakani ndani ya bunge. Nimeenda bungeni nikawa mnadhimu mkuu wa kambi rasmi ya upinzani. Ile nafasi nilikuwa nalipwa sio mshahara wa kawaida wa mbunge, nalipwa na posho ya madaraka ili niwe mpinzani mzuri zaidi wa serikali bungeni, na kupewa nyumba nikae vizuri zaidi ili nipinge vizuri zaidi. Kwa nimefanya kazi ya upinzani na kulipwa kihalali kabisa. Sasa huyu anayefikiria kwamba kuwa ni mpinzani, ni kuwa mpinzani ni kuwa msaliti, anaishi kwenye dunia nyingine kabisa, sio dunia hii ya Mwenyezi Mungu tuliomo. Upinzani ni jambo jema, ndio maana nilikuwa nalipwa posho ya mamlaka na napewa na nyumba ili niendelee kupinga vizuri.
Uendelee kupinga serikali.
Sasa hawa wanaosema mpinzani mpinzani kitu kibaya hawajielewi tu, na Mungu awasaidie.
Amina. Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan anakaribia kukamilisha siku 100 tangu alipoapishwa. Katika siku hizi ambazo amekuwa rais wa Tanzania, kuna yapi ambayo unaona pengine ameyaboresha katika uongozi wake tofauti na uongozi wa hayati John Pombe Magufuli?
Hilo swali zuri sana. Kuna katika hizi siku 100 za urais wake, Watanzania wamepumua kwa mara ya kwanza, wamevuta pumzi, ile pumzi ya relief, kwamba Mungu wetu ni mwema. Kwa miaka 5 kila mtu alikuwa ameshikilia moyo wake hivi, nitapona usiku huu, kesho nitakuwa salama. Mama Samia Suluhu Hassan ametuondolea hiyo, amebadilisha. Hajafanya mengi sana, lakini ile lugha yake, ile tone imeleta afueni kubwa sana kwa Watanzania na kwangu pia. Hatukuwahi kusikia lugha ya aina anayoizungumza Mama Samia Suluhu Hassan katika miaka 5 ya Magufuli. Tulizoea lugha ya kukaripiwa kama watoto wadogo, ya kupigwa, ya kuteswa, ya kutukanwa, ya mama zetu na dada zetu na binti zetu kubezwa hadharani. Tulizoea lugha ya ajabu kabisa kutoka kwa mtumishi namba moja wa umma. Mama Samia Suluhu Hassan ameleta tofauti ya tone na imeleta afueni kubwa sana. Sasa sio hiyo tu, kuna mambo ameyafanya ambayo vile vile yamewapa watu matumaini makubwa sana. Kuna watu ambao walikuwa wamekaa magerezani miaka mingi, miaka 9, mashehe, viongozi wa kidini, amewafungulia wiki iliyopita. Kuna watu ambao walikuwa magerezani kwa sababu ya kusingiziwa.
Mama Samia amesema yeye hataki tena hii habari ya kusingiziana kesi za bure hizi za miaka ya Magufuli. Watu wameachiliwa. Haya ni mambo mema. Kuna watu wengi ambao bado hawajaachiliwa, wako magerezani kwa sababu za kisiasa, wengine ni wanachama wetu, wengine ni nani. Kuna viongozi wa kidini wa Kiislamu kwa mamia bado wako magerezani. Bado kuna makesi mengi ya bure, yakiwemo ya kwangu mimi mwenyewe, za kwangu ziko 6. Kwa kuna kazi ambayo hajaifanya bado, lakini haya ambayo ameyafanya yamewapa watu matumaini. Sasa hatuishi kwa matumaini tu. Haitatosha kubadilisha kauli tu. Kuna mambo ambayo yalifanyika wakati wa Magufuli kwa sababu ya aina ya katiba tulionayo, kwa sababu ya aina ya sheria tulizonazo, kwa sababu ya aina ya watendaji tulionao. Nikupe mfano. Kuna mkuu wa wilaya ya Hai hapo Kilimanjaro, alikuwa jambazi kabisa wa kuua watu,
Unazungumzia Ole Sabaya?
Ole Sabaya, jambazi kabisa. Na tulikuwa watu wanajua, tulikuwa tunazungumza wakati wa Magufuli, kila mtu anajua afanya matendo ya kinyama kabisa. Hakuna aliyekuwa anamgusa kwa sababu kila mtu alikuwa anajua kwamba anafanya haya kwa kutumwa na Rais Magufuli. Mama Samia Suluhu Hassan amekuja akamsimamisha kazi, baadaye amekamatwa, amefunguliwa mashtaka makubwa kabisa, na watu wamefurahia sana. Lakini katika hii miaka 5 ya Magufuli, katika Tanzania ile, hakuna mkuu wa wilaya nchi nzima ile ambaye hakutenda moja au baadhi ya matendo ya mabaya ya Sabaya. Haya ukiukwaji wa sheria, matendo ya kijinai kabisa yalifanywa nchi nzima na wakuu wa polisi, na wakuu wa wilaya, wakuu wa mikoa, kama yule mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam wa zamani Paul Makonda, kuvamia vituo vya vyombo vya habari na silaha za kijeshi kiharamia kabisa. Mambo mabaya yalifanywa na jeshi la polisi, yalifanywa na idara ya usalama wa taifa, kuteka watu nyara, kupoteza watu, kuua watu. Haya hajayagusa.
Pengine ndo ameanza na Ole Sabaya alafu afike pale.
Ndio maana nimesema kwa hiyo haya matumaini makubwa yasitufanye tusahau, isije ikawa kwamba Lengai Ole Sabaya anafanywa tu kuwa mwanakondoo wa zaka ili tufunike kombe maharamia yote haya yaliyo ya miaka 5 yapite. Tunataka rais wetu asafishe huu uchafu wa miaka hii 5 na wa kabla yake. Kwa haitatosha kukamata mmoja au wangapi, haitatosha kutoa kauli njema. Tunataka matendo zaidi. Tunataka mabadiliko ya kisheria, tunataka mabadiliko ya kikatiba, tunataka mabadiliko ya kitaasisi.